Jirani yako, nimefurahi kukuona.
Nimefurahi kukuona.
Mwambie sura yako yachangamke sasa. Yeah, mwambie sikuning'inizie midomo. Amen. Waamuzi 6:25. 25. Aliyefika tusomee. Siku huo Bwana akamwambia Gideoni amtwae ng'ombe wa baba yake, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, akaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yake, akaikate na Ashera ile iliyokuwa karibu nayo. Bwana asifiwe sana. Gideoni alipewa maagizo na Mungu kuvunja madhabahu ya Baali iliyokuwa kwenye familia yake na iliyokuwa ikitegemewa na mtaa, kijiji, inawezekana na wilaya hiyo. Kwa hiyo Mungu alimtumia Gideon kuiharibu na kuibomoa. Na Gideon wa leo ni wewe na mimi kwenye dunia hii tunayoikaa. Kwenye familia yako unatakiwa uinuke na uvunje hiyo madhabahu na vyote vilivyosimikwa hapo. Na ukisoma Kutoka 34:13 inazungumzia kubomoa kabisa madhabahu tena kwa hasira. Fikiria walivyokurudisha nyuma kimaisha, kiafya, kiuchumi na katika hali zozote walivyokufunga usisonge mbele. Vunja kwa hasira kabisa. Vunja nguzo zao. Nguzo ni kama kisimamizi ambacho kinaweza kuwa ni mtu wa ukoo au familia au mpenzi wako ama mume ama mke, na ingia kwa undani zaidi, umshughulikie huyo mtu aliyeyameza maisha yako na kukufanya uishi maisha ya duni. Ukiona umepata ufahamu zaidi juu ya hili, mshughulikie zaidi huyo aliyekukandamiza, maana akikuachia tu hata yeye mwenyewe kibarua chake kitaota nyasi. Tesa wengi na zimepoteza dira na mwelekeo wa watu, na wewe usipokuwa mwangalifu, laana hizo zitakupata na zitakufanya uyaishi maisha yale yale walioyaishi wengine. Maana yake hakuna jipya kwenye maisha yako. Lakini kwa kuwa Mungu ni wa mapya kila siku, amekuokoa wewe kwa makusudi ndani ya nyumba ile ili uwe masihi wa familia. Maana yake wewe ndio mpakwa mafuta wa ukoo huo. Haijalishi wangapi ni wapagani, wangapi wako kwenye dini ya kifamilia, lakini Mungu amekutoa wewe ili uwe nguzo na uwe kielelezo na uwe chombo kitakachosaidia kuivunja madhabahu ya nini? Ya ukoo. Na unapoivunja, anayenufaika sio wewe tu, ni pamoja na ndugu zako ambao hawajazaliwa mara ya pili. Haijalishi bado wanaweza kuyaishi maisha ya dhambi, lakini watakuwa wenye dhambi ambao wana nafuu kuliko kuwa wenye dhambi chini ya madhabahu ya ukoo. Watateseka sana na watasubiri sana, na kwa sababu wewe ndio Masihi, pambana na ushinde. Ukishinda hiyo madhabahu ya ukoo, na kuhakikishia maisha yako hayatalingana na ya babu yako, hayatalingana na ya bibi yako, wala ya baba yako, wala ya mama yako, kwa sababu wewe utatembea katika barabara iliyofanikiwa, barabara isiyokuwa na kikwazo, kwa sababu aliyoyafanya Yesu yamekwisha. Halafu na wewe uliyoyafanya yatakuwa yamekwisha ndani ya ukoo. Utakuwa mtu huru ambaye utaenjoy maisha. Mungu hakutuleta duniani tuishi kwa karaha. Mungu alituleta duniani tuishi kwa furaha, amani na kicheko. Kwa nini haya mambo hayapo kwenye dunia leo? Ni kwa sababu ya mifumo tulikotoka. Tumezaliwa na wanadamu, hatukuzaliwa na malaika. Na baada ya Yesu kutuokoa, ndio maana anatuletea neno la ufunuo ili tujue pande zipi zinaweza kutumika kuleta matatizo kwenye maisha yetu. Hii pande ni pamoja na madhabahu ya nini? Ya ukoo. Hii madhabahu ni mbaya. Ukisoma Biblia inasema vizuri tu jinsi alivyo binti Jinsi alivyo mama wa mtu ndivyo atakavyokuwa nani? Binti yake. Kwa hiyo tunalisi hata kutoka kwa wazazi tu, kwa mama. Kama mama alikuwa hajatulia, watoto wake watakuwa hawajatulia zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne. Yaani wao watakuwa wa hatari zaidi. Hebu piga bega la jirani yako kumwambie, mimi sitayarudia ya mama yangu. Na ukiona anaongea pole pole ujue anayarudi. Sasa ongea tena, mimi sitayarudia ya mama yangu wala ya baba yangu, kwa sababu jiwe limeniangukia na limenisaga tikitiki. Shetani apigwe asipigwe? Apigwe. Akiwa nyumbani apigwe, akiwa kanisani apigwe. Sema apigwe mara tano tena, apigwe, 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 apigwe. Hawawezi, hawawezi, hawawezi kabisa. Wanikome, wanikome, wanikome kabisa. Hata wakiwa kwenye maombi yako anza kumtandika tu. Ukiwa chumbani ukiona dalili zimekuja unaingia kumtandika. Na kwa njia hiyo utamuweza kabisa. Nazungumza mambo mazito hapa. Wengine kwenye koo wanaishi na waume, lakini wakati huo huo wakiwa wameolewa na waume wengine. Kwa hiyo ndio maana kuna family, kuna mke wa kipepo na mume wa nini? Wa kipepo. Kwa maana unaweza ukashangaa unaota unafanya mambo ya chumbani alafu na mmeo yuko hapo hapo na mke wako naye yuko hapo, na unayemuota sio yeye, unaota ka kiumbe kingine. Ujue shughuli hii iko kwenye mtandao wa nini? Wa madhabahu ya ukoo. Na wengine mmeoa watu wanaosubiri kuwaloga baada ya muda wawadedishe ili wachukue wanachokiona kwao kinafaa. Ndio maana kwenye ndoa hizi kuna matamanio ya tofauti sana. Kwa hiyo anampanga kwenye foleni ya watu watakaodedishwa siku chache zinazokuja mbeleni. Shetani anakutengenezea mazingira ya long term plan ya muda mrefu, na mara nyingi tunaangamizwa na hao hao wanaosema ni wapendwa wetu. Na Yesu alisema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wa nyumbani mwako kama ni mke na mume, wa kwanza aidha ni mke au ni mume. Lakini wa nyumbani wanakuwa tena ndugu mliozaliwa nao pamoja. Ndio maana nikasema Yusufu waliomsababisha wakamwingiza utumwani ni ndugu zake waliozaliwa na baba huyu, tofauti zao ni mama zao. Mnanipata vizuri? Ni adui wa nini? Wa nyumbani ndo wanamuuza Yusufu. Kuna mtu mwingine aliuawa, watoto wa Adamu. Mmoja alimuua mwenzake anaitwa nani? Kaini. Na mwingine nani? Abeli. Fikiria, ni watoto wa baba huyu na mama huyu, lakini mmoja anamuua mwenzake. What for? Mafanikio tu. Na mafanikio hayo ni kwa sababu mwingine ametoa sadaka zake zikapata kibali mbele za Mungu, mwingine katoa sadaka zake hazikukubalika, akamwonea wivu mwenzake, akaona na wivu huo anastahili kumuua ili abaki peke yake, sadaka zake zikubalike. Kwa hiyo ziko sababu nyingi na mikasa mingi inayosababisha watu tukatishe safari zetu, kwa sababu huku tuna maandiko ya hakuna kuachana. Lazima tuwe tunajiuliza hakuna kuachana na nani? Kwa sababu inawezekana nimeolewa na kibwengo na hiki kibwengo nacho hakuna kuachana. Hili andiko linamaanisha hivyo? Haiwezekani mpaka nife ndipo kanisa walie waelewe kwamba kweli binti yetu alikuwa ameolewa na pepo. Mwenyezi Mungu msamehe. Huu ni ujinga. Tunapaswa tupone kabla hatujamalizwa. Unaweza ukaishi na mchawi na ukaishi na mshirikina anayeyatafuta maisha yako, ameyawekea tu hesabu kwamba time yake ikiingia namuondosha, halafu nichukue kipusa ninachokitaka, kwa sababu sasa nitakuwa mimi ndiyo mwenye mali. Wanaume wengi wameuawa na baba zao au na wake zao, na wameuawa kwa sababu gani? Chenji tu zinabaki. Kwa hiyo baba, kuwa na chenji mpaka zinabaki, usifikiri ni baraka sana kwa wanawake wa design hiyo wenye macho ya plastiki. Ujue watakutanguliza mbele za nini? Za haki. Na ukiwa masikini napo utakufa tu mapema bila hata kuuawa na mtu, kwa sababu kifo chako unakuwa unatembea nacho kwenye suruali zako na kwenye siketi zako. Hilo nalo ni gogoro na lenyewe halifai.
Shetani apigwe asipigwe? Kwa hiyo umasikini nao unaua, lakini utajiri nao pia unaua. Sasa tufanye nini? Tubaki masikini ili tusife? Safadhali uwawe na mtu kuliko kujiua mwenyewe, kwa sababu ukibakia masikini unajiua nani? Mwenyewe. Lakini ukiwa tajiri wakakuua, si wametumika watu kukudedisha na ulijitahidi. Kipi kifo kizuri? Cha kujidedisha mwenyewe au cha kudedishwa? At least utaonekana shujaa. Lakini hata umasikini, Yesu alifanywa masikini ili sisi tuendelee kuwa masikini, tuwe matajiri. Kwa nini sio matajiri? Kwa nini asilimia kubwa sio matajiri? Wavaa sketi na suruali waenda mbinguni, wanaendelea tu kusaga lami, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na unakuta na socks zilizatoboka nyuma na wapi na mbele. Na wengine ukiwaambia wavue kwa sababu na carpet la maana, harufu itakayotoka sio ya mbinguni, ni ya kutoka dunia nyingine. Yaani utatamani kumwambia rudi tu kavae baba viatu vyako, kwa sababu na yeye ana dude. Zote hizi ni madhabahu za ukoo. Wengine wananuka sio kwa sababu hajaoga, ni kwa sababu ni family generation, inatoka kwenye ukoo wao, hajakata nini network. Sasa tunapoongea habari za kukata network, kukata mitandao ya kishetani, ni pamoja na mtandao wa ukoo. Sio kwamba kwenye ukoo wenu ni wazuri kiasi hicho. Adui za mtu ni wale wa wapi? Wa nyumbani mwako. Hujawahi kuona mtu analogwa na mama yake, alafu mama anamchukua mume wake? Wapo wengi tu sana. Na lingine la juzi tu, kuna mama amemnyang'anya binti yake mume wake, akaona, naona kijana unamchezea huyu mwanaume, mimi ndiye fundi mtaalamu na mzoefu, ngoja akae na sisi vikongwe uone tunafanya kazi namna gani. Halafu binti akakimbia akahama, hataki kumwona. Hiyo haikusaidii. Unachotakiwa ni kuvunja nini? Madhabahu. Kwa sababu hatutapata mwingine, utakuja unyang'anywe. Inawezekana sio mama yako, limama tu jingine la mtaani linalojua kupika mandazi vizuri na lenye usafi, linalojua kujipamba, harufu nzuri. Nani atakaa nawe? Haya yote yanatokana na nini? Madhabahu. Madhabahu za nini? Za ukoo. Kukamua jipu bila nini? Bila kazi. Ukikubali kupona, pona. Ukigoma, baki na ugonjwa wako. Sio lazima. Sio lazima, ili mradi mimi nilishakimaliza cha kwangu. Kila mbuzi anakula majani kwa urefu wa nini? Piga bega la jirani muulize, vipi kamba yako ni ndefu au ni fupi? Kwa sababu maandiko yanasema shoka lisilotumika huwa linakuwa butu. Yaani haliwezi kuwa na makali. Badala ya mti kukata kwa lisali moja, unatumia masaa 12 kuvunja huo mti. Ishu hujanoa makali yake. Karama na kipawa ulichonacho usipokinoa kitakuwa butu. Sasa hapa mimi nakusaidia ili ujue wapiganaji huwa wanajua vita vinatoka wapi. Wengine wakiolewa huwa hawamalizaki safari, kwamba jua likianza kwenda jioni anaachika, ila jua likiwa asubuhi yeye ni kipya kinyemi, lakini jua likienda jioni ndoa imefanya nini? Imekwisha. Ukiuliza nyuma kule wakongwe, na wao waliishiaga jioni, hawakulimaliza, halikuzama. Maana yake hakuna kuzeeshana mkiwa pamoja, bali unaachwa mbele wakati ndo mambo mazuri yameanza. Kwa hiyo nafikiri hata utamu wa ndoa ni huku kwenye ujana, ni huko wakati jua limeanza kwenda, ndo mnaelewa. Huku kwenye ujana huku ni mafunzo tu, mnajifunza. Kila mtu hajui, kila mtu ni mshamba. Huyu hajui kupika, huyu hajui ya chumbani, huyu hajui namna ya kukaa na mume, huyu kila mtu hajui. Kwa mnavyoenda ndivyo mnaendelea kulijua lile somo. Hakuna shule ya kujifunza zaidi ya kujifunzia nyumbani mwako. Shetani apigwe asipigwe? Na wale wanaonitazama kwa jicho la plastiki, apigwe asipigwe? Haleluya, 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 haleluya. Teketeza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu sanamu zote za ukoo au sanamu zote za kwenye ndoa yako. Zimo sanamu hata kwenye ndoa hizi.
Tusipokuwa waangalifu wa kuteketeza, ninakwambia hivi, sisi ndio tutateketea. Mungu anapokuambia piga, usianze kumuuliza sasa si unisaidie kupiga. Maana ndio maana kuna andiko jingine linasema wewe hutapigana bali Bwana anakupigania. Wengine walipolipata ile andiko wanasema paka akaimba binti mmoja wa Mbeya, sipiganagi mimi, mimi napiganiwa na Bwana. Wakati anaimba hapiganagi, anapiganiwa na Bwana. Mtu fulani akachukua mume wake na sasa anaishi peke yake kwa sababu anasubiri apiganiwe na Bwana. Utasubiri sana. Bwana amekupa kazi ya kupambana, halafu wewe unamrudishia kazi ya akupiganie yeye. Yeye alishapigana kwa yale usiyoyaweza, hayo akayamaliza. Hata msalabani Yesu akasema yote yamekwisha, yaliyo magumu usiyoyaweza, ambayo hata ungepewa usingeweza. Alimaliza hayo magumu, lakini yaliyo kwenye uwezo wako, hiyo ni ngoma yako, sharti uicheze. Ukisema na yenyewe wanakupigania Bwana, nini maana ya kukuita wewe ni jeshi la Bwana? Nini maana ya kukuita jeshi la Bwana? Kwa nini Daudi asitamke tu siku ile ya kupigana na Goliath? Anasema Waisraeli hatupiganagi, sisi tunapiganiwa na nani? Na Bwana. Lakini Daudi akasema nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. Leo hii utakuwa chakula cha ndege. Yaani mtu anaanza kutabiri hata kifo cha mtu kabla hajamdedisha. Goliath naye alitabiri akamwambia, mnaniletea katoto na akachakaza kwa upanga huu tu, leo kanazikwa. Kati ya Goliath na Daudi, nani alitangulia mbele za haki? Hebu muulize jirani yako kwamba je, ulishamuua Goliath wako au unasubiri Bwana akupiganie? Rudia tena kwa sauti, umuulize kwa sauti.
Ulishamuua Goliati wako au unasubiri Bwana akupambanie?
Nataka nikuambie kila mtu ana Goliath wake, na magoliati wa nguvu na wenye mizizi wengi wanatoka kule tulikozaliwa. Usichukulie poa kutoka ulikozaliwa kwa mama yako na baba yako. Yawezekana hata mama yako hata hajui, hata baba yako naye hajui, lakini network inasoma kwamba kuna Goliath. Usipompiga na kumuua, hakika hautamiliki kiwanja, hautamiliki nyumba, hautamiliki gari. Utaishi maisha ya kusindikiza watu na kuonyesha majengo ya wengine kwa jamaa limejenga, natamani ingekuwa kwangu. Hatimaye unalala mauti ukiwa unasomaga tu magari ya watu, ukijiuliza kama ni kuzaliwa uchi. Si kila mtu amekuja uchi. Kuna nani aliyekuja na tairi hata kwenye tako lake, kwamba wakati anafiatuliwa akatoka na katairi kuonyesha kwamba huyu ni mtu wa magari tu? Hakuna huyo mtu. Hata aliyezaliwa Ikulu anatoka bila nguo. Maana yake ulikuja uchi, utarudi nini? Sasa hivyo vitu vingine tunakutana navyo wapi? Si hapa duniani, mbele ya nini? Ya safari. Kwa nini wengine wanafanikiwa, wewe hufanikiwi? Ni mawili tu. Wengine wanafanikiwa kwa sababu ya zile madhabahu zao. Usifikiri madhabahu za giza hazilipi, na zenyewe zinalipa, lakini ni kwa hasara ya milele. Lakini sisi tuliomkimbilia Bwana Yesu tunategemea madhabahu ya nani? Ili ifanye nini? Itulipe. Tuwe na karaha au tuenjoy? Tuenjoy. Lakini kwa nini tuna karaha? Kwa sababu hatujavunja madhabahu za ukoo, madhabahu za kijiji, madhabahu za wilaya tulikozaliwa. Nataka nikwambie hata kule ulikozaliwa wanatamani urudi kuzikwa ukiwa hata haujawahi kupaua hata kajumba kama mabati kule. Shetani apigwe asipigwe? Hizo ni madhabahu mbili. Mtumishi wa Mungu Gideon aliambiwa atafute ng'ombe wangapi kwa ajili ya kuvunja nini madhabahu, ng'ombe huyu, na kwa ajili ya kujenga madhabahu upya ng'ombe wangapi? Wa pili. Jumla zikawa ngapi? Piga bega la jirani muulize, ng'ombe wako ni wa aina gani uliye naye kwa ajili ya kujenga madhabahu leo? Sasa tutachungulia kwa macho kama Yesu alivyochungulia kwenye kapu la sadaka, akamwona bibi mmoja amefungua na akazitoa zote. Lakini matajiri walikuwa wanatoa kutoka katika nyongeza ya hazina walizonazo. Na Yesu akamtolea mfano kwamba huyu bibi ni bibi ambaye madhabahu kwao ilishafanya nini? Ilishavunjika. Huwezi ukatoa kwa namna ya kiwango hicho kama madhabahu ya ukoo ingalipo.
Mwenye macho na mikono hana ulemavu wowote, anaishi kama masikini. Haya ndio matatizo ya family generation. Shetani apigwe asipigwe? Shetani apigwe asipigwe? Shetani apigwe asipigwe? Ha? So unaona hata unakuta ana mwanaume lakini ni jina tu. Mwanaume nini? Suruali. Mwanaume suruali ni wale wale wanaokwendaga choo cha nini? Cha kike. Sasa bado aendelee naye au amwache? Sasa mengine ni mashetani tu. Halafu unang'ang'ana nalo, unang'ang'ana nalo. Unajua wakati mwingine unapoamua kuachana na mtu hata kama ana basi, mwache na basi lake. Mungu atakufungulia mlango mzuri zaidi wenye amani na nini na furaha. Badala ya kuolewa na watu na kuoana na watu, mnaolewa na vitu. Hayo ndio matatizo ya kwenye nini? Madhabahu za ukoo. Hakapendi mtu, kanapenda kitu alicho nacho. Hakapendi, kanapenda elimu alionayo. Kanapenda kazi alionayo. Hizo ni madhabahu za ukoo. Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu. Tulikuwa na kazi, tulikuwa na vitu, tulikuwa na nini? Ametupenda upeo. Maana yake amekupenda vile ulivyomtembea peku. Halafu akakuita kwenye ufalme, halafu anakuvika nini? Kiatu. Anakupiga pamba nini? Kali. Unaanza kupiga suti zilizokwenda shule, halafu wanadamu wanasema heri matiti ulionyonya. Unaambia mungejua nimeshughulikaga na madhabahu, msingezungumza mambo ya matiti. Lakini Bwana atakulindaje ikiwa madhabahu ya ukoo wako hujaivunja? Hawezi kukulinda. Kwa nini? Kwa sababu na Mungu ni Mungu anayefuata kanuni. Akishajua kuna tatizo, ndio maana akamwambia Gideon aivunje. Sio Mungu aliyemvunjia madhabahu, kwa sababu ile madhabahu ya baba sio baba yake na Mungu. Mungu hana baba. Mmenipata? Yeye ndiyo baba wa wote wenye mwili, na yeye ana baba yake nani? Kwa hiyo na yeye anahitaji kuvunja madhabahu ya ukoo wake. Hana baba, hana mama. Umenipata vizuri? Lakini mimi na wewe tuliozaliwa na wanawake tuna kibarua cha kufanya ili watoto wetu tutakao wazaa waje wanufaike. Nawezekana wewe hukusoma, wao wasome mpaka chuo kikuu. Nawezekana wewe hukuendesha gari, wao waendeshe magari. Nawezekana wewe hukujenga, basi kwenye uzee wako ukatunzwe na watoto ambao sio wapangaji, bali wako kwenye nyumba za kwao. Na mema yote watakayokuwa nao unakuwa unawaambia kabisa, hamjayapata haya kwa nguvu zenu, bali kwa sababu mimi nilivunja nini? Madhabahu. Ila tu sikupata gari, sikupata nyumba, wala sikumjengea Mungu hekalu, lakini Bwana amewatayarisha nyinyi ili mfanye mazuri kuliko tulivyofanya wazazi wetu. Shetani apigwe asipigwe? Shetani apigwe asipigwe? Vigezo vya madhabahu yoyote, iwe ya giza au ya Mungu, cha kwanza ni Mungu wa madhabahu. Kigezo cha pili ni kuhani wa madhabahu. Kigezo cha tatu ni watendakazi wa madhabahu, na kigezo cha nne ni sadaka ya nini? Ya madhabahu. Kigezo cha tano ni nguvu ya nini? Ya madhabahu. Madhabahu yoyote ile, iwe inatoka kuzimu ama iwe ni hii ya Mungu, inategemea vitu hivyo. Kwa hiyo hata madhabahu ya giza inategemea sadaka. Nguvu ya madhabahu ni sadaka. Sasa kama wa kiume ndiye anayetoa sadaka, maana yake madhabahu pale ni nani? Ni wa kiume au wa kike? Napenda niseme sasa, kwa nini baada ya kutoa baadaye tena anaenda kutoa mwanaume tena kwa mwanamke mwingine? Kinachomfanya aendelee kujirusharusha na wanawake kule ni nini? Ni madhabahu. Ni nguvu ya nini? Ya madhabahu ndiyo inayomfanya mtu aseme aise, hii kitu mimi siwezi kuacha. Unamuuliza swali, kwani ulizaliwa ukiwa unaishughulikia unaifanya hiyo kazi? Hapana. Hakuna aliyezaliwa akiwa anayefanya hiyo kazi. Sasa kama ulizaliwa peke yako, kumbe unaweza kufanya nini? Kuacha. Kwa hiyo hizi zote ni tabia za madhabahu, kukuonyesha mtu hawezi kuacha shughuli hii. Ni tatizo la nini? La madhabahu. Shetani apigwe asipigwe? Mwambie jirani yako, shughulikia madhabahu ya ukoo wenu.
Shughulikia madhabahu ya ukoo wenu.
Ongeza sauti, shughulikia madhabahu ya ukoo wako, na ikiwezekana hata ya wazazi wako, ili ule mema ya nchi.
Shughulikia madhabahu ya ukoo wako, na ikiwezekana hata wazazi wako, ili ule mema ya nchi.
Kwani Biblia inaposema mkikubali na kutii mtakula nini? Mkikubali nini? Si mkikubali kanuni zake, mkikubali kufuata neno lake, mkikubali haya ninayowaambia kuyafanya, mtakula mema ya nchi, sio mabaya ya nchi. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya. Aise, Mungu huyo atusaidie sana. Shetani apigwe asipigwe? Ukienda Kumbukumbu la Torati 12:2 inasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao ya mataifa mtakayoimiliki, katika nchi mtakayoimiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Kumbukumbu la Torati 12:7. Tunakwenda Zaburi 137 mstari wa 7. Hapa anakuelezea ubomoe mpaka misingi ya nini? Ya madhabahu. Maana yake Bwana wakumbuke wana wa Edom siku ya Yerusalemu waliosema bomoeni, bomoeni hata misingi. Hey, twende kwenye andiko jingine Kutoka 17:14 inasemaje? Yaani hapa anataka ufute ukumbusho wowote wa hizo madhabahu. Yaani kama kuna mahala umemaliza kubomoa, futa na ukumbusho. Kama madhabahu yako ilikuwa ni kuteremsha zipu, ukishamaliza kubomoa hiyo madhabahu, futa ukumbusho wa hayo mambo uliyowahi kuyafanya, yasikae mbele yako tena. Uishi kama kiumbe kipya. Ya kale yawe yamefanya nini? Yamepita. Shetani apigwe asipigwe? Apigwe. Anayetazama nje mimi nikiwa nahubiri apigwe kabisa. Kwa sababu mimi ndo nakukamua jipu. Unazungushaje macho kwenye madirisha na nje kwa watoto? Watoto mmewafyatua nyinyi wenyewe, leo unawaona ni wageni. Yote hiyo ni shughuli ya nini? Ya madhabahu. Lakini madhabahu ikivunjika, mtakaa mbele za Bwana na mtasema kama Daudi, nalifurahi waliponiambia twende wapi?
Nyumbani.
Mtasema kama Petro, twende wapi Bwana? Wewe una maneno ya nini? Na mtu kwenda kupokea simu yake wakati mimi namkamua jipu, hiyo sio madhabahu. Au mtu kwenda toilet wakati mimi nakamua watu jipu, hiyo sio madhabahu. Shetani apigwe asipigwe? Niendelee au nimalize? Wengine hata kunitazama mchungaji hawanitazami, wananichungulia eti ameinama alafu ametoa macho. Nyooka shingo yako nikushughulikie, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Hata wazazi walishakushindwa, hata majirani walishakushindwa, lakini kwenye kanisa hujashindikana bado. Bado inawezekana, bado unaweza ukabadilika, bado unaweza kuwa changed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sisi tunaendelea kukugonga tu. Hata ukija ibada zingine Jumapili unagongwa, ukija nyingine unagongwa, mpaka utakaponyooka, mpaka utakapokaa kwenye mstari. Haleluya, haleluya. Wangapi mmenichukia wakati ninamalizia? Wangapi mmenichukia? Eh? Aha. Futa hayo mambo kama Musa alivyoambiwa kuyafuta. Kwa lugha nyingine, ukumbusho wowote mbaya hutaki kuwa nao unapoanza safari ya mambo nini mazuri. Ukianza safari ya mambo mazuri, achana na habari mbaya. Hata kama walikuoaga wakakuacha, zote ni habari nini mbaya. Ukikutana na mtu mwingine, achana na story, niliolewa nikaachika. Mwambie mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote ni mapya, ili hata akikuchukua ajua anachukua kiumbe kipya, sio reject. Umenipata vizuri? Sio reject, sio kilichotupwa, sio kilichokataliwa, sio mtu aliyekitafuna akamaliza utamu kama ganda la mua, halafu akafanya nini? Epa! Sasa ukimwambia Mungu kweke walisha kutema tayari, kwa nini na yeye asikuteme? Mwambie wewe ni kiumbe nini kipya, ya kale yamefanya nini? Yamepita, tazama yote ni nini? Ni mapya. Piga bega la jirani, mwambie akili zako lazima ziende gorofani
Akili zako lazima ziende gorofani ujue.
ili ujue kuchagua mema mabaya. Acha kujifanya hujui. Hapa ulipofika ni kwa sababu ya machaguo yako.